Duniani kuna vitu vingi na vingi muhimu, ila moja muhimu ni kujipenda. Ukishindwa kujipenda, dunia inakusaidia kushindwa kukupenda. Duniani wanaopendwa ni wenye kujipenda. Hata ukipendwa, usipojipenda, ipo siku anayekupenda atagundua kukupenda alipoteza muda. Watu wenye thamani ni watu waliotengeneza kujipenda wao kabla wajapenda wengine. Maisha ni pamoja na kutengenezwa katika kujipenda wewe. Usipende kupenda wengine ikiwa wewe umeshindwa kujipenda. Unaowapenda siku ukiondoka wanaweza shindwa kupenda wanao. Ni maneno ya rafiki yangu mdogo tuliyekuwa wote, aliyekuwa na watoto watatu. Bahati mbaya siku alipoondoka wale watoto wamebaki hamna anayewapenda. Ukishindwa kujipenda, umeshindwa kuishi. Maisha yanatufundisha mengi, lakini moja kubwa ni kuishi ukijua kuwa wewe ndo responsible wa maisha yako. Jua, wanadamu wengi tunapenda haki ila hatutaki kutimiza wajibu wetu. Yaani, nayakumbuka maneno ya jamaa mmoja ambaye ni mfupi kwa kimo, aliyasema maneno haya. Alisema vijana wanapenda haki ila hawataki kufanya kazi. Nilipokuwa mdogo sikuelewa mpaka siku nilipoanza kuwa mkubwa kutofautisha haki na wajibu. Kwamba hakuna haki isiyo na wajibu, hakuna wajibu usiokupa haki. Kupenda kazi inakupa haki au wajibu wa kuwajibika. Kupenda wajibu bila haki, kutotimiza wajibu na kupenda haki bila kazi, unakuwa mdai haki asiyependa kazi. Ninakufananisha na watu wamoja wanao claim kila jambo, wanapenda haki, kazi hawataki kufanya. Ni maneno ya rafiki yangu ambayo yalinitoa machozi miaka hiyo nikiwa mdogo, kwamba vijana wanapenda haki ila kazi hawataki. Kazi hapana ila haki wanataka. Ukiweza.